Wewe unanichukuliaje mwanangu? Eh? Wewe unanichukuliaje mimi?
Wewe kaka, kwa nini unamkunja mwenzio hivyo?
Wewe chula. Kaa mbali na haya mambo. Hii issue haikuhusu. Oya. Wewe unaniona mimi cheichei au vipi? Unachukulia zile bodaboda za mama yako au vipi? Yaani mimi nimepambana, nimetengeneza mradi wangu, nategemea kwamba niwape vijana kama nyinyi mniletee hesabu, alafu mwisho siku mnakuja mnanisumbua. Oya wewe, leo mwanangu mimi nataka nikuonyeshe kwa sababu nishachoka hizi itikeli zako unazoniletea.
Sasa blaza, ndio nini kunifedhesha kiasi hiki? Haya mambo si ya kukaa tu mimi na wewe tukazungumza na yakaisha, eh? Utakiwa uwe mstaarabu na sio unanifedhesha mbele.
Ah? Nakudhalilisha eh? Nakudhalilisha sio? Yaani mimi nawezaje kukudhalilisha kwenye biashara yangu? Yaani mimi leo nahangaika na kutafuta vijiweni sikupati na kupigia simu zangu unakata. Alafu unaniambia niwe mstaarabu kwenye biashara yangu, niwe mstaarabu? Una akili kweli wewe? Wewe. Leo mimi nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nipe pesa yangu niondoke, tofauti na hivyo nikabidhi funguo yangu, mambo asiwe mengi, kwa sababu sitaki nifanye kitu kibaya ambacho kitakuja kuniletea sifa tofauti hapa mtaani. Watu wananiheshimu, naheshimika. Kwa tafadhali naomba usiniharibie CV. Naomba hela yangu. Oya, nipe hela babu.
Mimi pesa sina sasa hizi blaza, lakini baadaye mimi nitakuletea pesa yako.
Oh, unanichukulia toinyo mimi eh? Wasikie mwanangu, mambo yasiwe mengi. Naomba hiyo funguo niondoke. Naomba funguo babu niondoke. Sitaki kunipandisha wadudu bure.
Lakini mimi baadaye ningekuletea pesa yako blaza.
Oe. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Watu wengi wanaopenda kuishi maisha ya namna hiyo, wanaotaka kitonga hivi, mwisho wao unakuwaga mbaya sana. Alafu mimi sio kama wale ambao wanaharibu maisha ya watoto wengine. Toka.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki. Ona mama kampenda mpenzi wa mwanae.
Hii mama.
Mama kitu gani? Ndio nishasema hapa nyumbani kwangu sitaki wanaume wa ajabu ajabu. Nataka wanaume wa maana. Nimeshachoka maisha haya. Nataka mzigo ni utoke kichwani niweke begani. Naona mmenielewa.
Kwa hiyo mama, hata nikipata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, ana pesa, nimkatae?
Ndio mnatakiwa kujitahidi sasa. Mpate hao wanaume wa maana, muwalete hapa.
Yaani nyie nao mnakuwa kama mjamzoea mama. Mada zake kila siku ndio hizi, kwanza mimi zishanichosha. Kila siku kuwasema bodaboda na watu wasiojiweza. Mimi nimeshachoka. Mama kausha damu ah?
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka.
Kumbe wewe mwoga hivyo? Unataka niwaambie kama upo ndani?
We, jaribu uone. Nakupiga makofi ya kila rangi.
Ila mama na wewe uachage. Unakopa sana, kausha damu wewe, asa wewe, vikoba wewe, uache. Utakuja ufe na pressure. Unaona pale ulivyotoka mbio, ungeanguka je?
Na ndio maana nasema mtafute wanaume wenye hela ili wanisaidie huu mzigo naopata nao shida. Unafikiri mimi nakopa napenda? Napenda? Baba yenu yuko huko anakula lana na wanawake zake. Hajali kuhusu familia. Ukimwambia kuhusu familia anang'aka tu hapa. Lakini mimi napambana kukopa huku na huku ili mradi wanangu mle, wengine waende shule. Unaona mimi napenda kukopa. Ukiniona mimi nahangaika na mikopo, napambana kwa ajili yenu. Ila shoga yangu umenisurprise. Wangekuwa wenyewe hao. Hata singekuwa.
Nimekuona ulivyokurupuka pale, kama umesikia mabomu ya Mbagala vile.
Huyu mama hodari wa kukopa, ila mgumu kurudisha. Mbabaifu analeta visa, ukija kumdai anakutoroka.
Halo.
Sasa nakunyang'anyaje hiyo pikipiki? Sasa swala la hesabu tu ndio kunyang'anya pikipiki au kuna mambo mengine? Sawa. Haya basi tutaonana, tutajua tunafanyaje. Haya poa.
Majanga huku majanga, mtaani majanga.
Mama, huyo unaongea naye masuala ya bodaboda nani?
Koma wewe mtoto mdogo mno. Haya mambo hayakuhusu.
Huyu mama hodari wa kukopa.
Baby, kuna shida gani? Mbona umenipigia simu ya ghafla mpaka naogopa?
Yaani kiukweli mimi mwenyewe hata sielewi mama. Yaani mpaka dakika hii hapa nimechanganyikiwa kabisa na sijui hata nini nifanye. Na ndio maana nimekupigia simu hapa, mama, uje kidogo nisaidie hii shida.
Ah, shida gani? Mbona unanitisha? Kuna nini?
Yaani mpaka dakika hizi hapa mimi nishanyang'anywa bodaboda na bosi wangu.
Sasa kwa nini kakunyang'anya bodaboda?
Sijampelekea hesabu, lakini nimejitahidi kumuelewesha kwamba anipe muda kidogo, baadaye nitampelekea pesa yake yote anonidai, lakini ameshindwa kabisa kunielewa. Akachukua bodaboda tena kanifedhesha mbele za watu kwa barabarani.
Kwani anakudai bei gani?
Ananidai 70,000, ni pesa ya wiki tu.
Mimi nikajua unadaiwa milioni. Kumbe 70,000 tu kaamua kukudhalilisha bure. Usijali kipenzi changu. Mimi nitakupa hiyo hela, utaenda kumpa na kila kitu kitakuwa sawa. Tabasamu basi.
Tabasamu ni sawa, lakini kanizalilisha sana. Unajua kanifedhesha mbele za watu mama.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Asante sana mama. Lakini hii ni pesa ya bosi tu. Mimi sina hata pesa ya kula. Nikimpelekea bosi nitakula nini?
Umeanza. Ukiona hela basi wewe yani unatibuko hatari. Ah, basi chukua tu yote.
Asante sana mama. Na ndio maana huwa najivunia sana kuwa na wewe, kwa sababu unajua kunihendo katika nyakati zote. Alafu ni kuahidi kitu. Nikimpelekea hii hela bosi, siku 3 natenga kwa ajili yako.
Hii. Kwa kunidanganya tata, unali hatari.
Kweli?
Nitafurahi.
Sasa mimi ngoja ni mwai bosi, ila nyumbani kwa
Karibu. Karibu. Nikusaidie nini?
Mimi siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Naomba niitie niongee naye.
Hivi we mama, kwa nini unakuwa sio mstaarabu? Eh? Yaani umekuja nyumbani kwangu bado unaniita mbwa.
Haya, mama ule beba ustaarabu. Naona una cheo chako. Niitie huyu anayekufuga. Na shida naye nataka kuondoka.
Haya, huyo mfuga mbwa hayupo.
Basi namsubiria hapa mpaka atakaporudi. Siondoki hapa, ninamsubiria huyo anayekufuga.
Hivi mama una nini lakini? Eh? Kwa nini uniache na maisha yangu? Kwa nini unapenda kunifuatilia?
Jamani, kuna watu wanajishaulisha eti kukutana leo na mume wangu kumfuata hadi nyumbani. Shogangu huyo mumeo. Ha! Unajisaulisha eh? Huyo mume wangu tena nimezaa naye mama eh? Nyumbani ana watoto. Usijisaulishe bibi.
Mwite huyo anayekufuga, mimi ndo nina shida naye hapa, nina haraka.
Hayupo.
Huku majanga, mtaani majanga, kila siku najirudia, Kikoti najirudia.
Nye vipi? Mbona kelele hapo?
Hivi Mzee Kikoti, kwa hiyo umeamua kunidhihirishia kabisa, si ndio? Eh? Hivi kwa nini msikutane huko mabarabarani mpaka umlete hapa nyumbani kwangu?
Sabrina, nilishakwambia huyu mama ni mkorofi. Tena mkorofi sana.
Nisikilize we baba, tengua hiyo kauli yako. Mimi sio mkorofi. Nimefuata hela ya dawa ya mtoto anaumwa nyumbani.
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda nawe
Ni mtoto yupi anayo?
Wa mwisho.
na mambo mengi, unajitutumua kumwonesha huba.
Sasa kwa nini kupiga simu?
He. We mzee vipi? Hebu nipe hela mimi niondoke bana. Kupiga simu ndio nini? Nimekuja mwenyewe, sitaki kutume na kutolea. Nimekuja mwenyewe.
Bitausi, nisikilize. Siku nyingine mimi sitaki kuja hapa niletee fujo kwa mke wangu. Sawa? Haya mambo yalisha kushinda. Na umeyasababisha mwenyewe kwa ukorofi wako. Niache mimi nipumzike na mke wangu. Sitaki ukorofi. Sasa wewe tangulia, mimi nakuja.
Sasa nisikilize. Usiniweke kule mimi kama katuni. Ninakusubiria sasa hivi. Nikitua tu mguu nyumbani na wewe uko nyuma yangu.
Dada, simeambiwa anakuja.
Siongei na mbwa, nishasema naongea na mfuga mbwa.
Mzee Kikoti, kwa hiyo mimi ni mbwa eh?
Unamwita mke wangu mbwa? Unaona mama alivyokuwa na jeuri? Mke wangu mimi mbwa? We mama, tuheshimiane. Muda wako ulishapita. Tafadhali naomba uondoke hapa.
Baba, haukukosea. Ungezaa na mimi mtoto mmoja ningesema kwa bahati mbaya. Kumbuka tuna watoto wangapi? Karibia timu ya mpira. Kwa mimi ndo mwanamke halali na ni sahihi. Huyu ana kizazi au ndo kalia chips?
Yani dunia imetawalwa na mapenzi, unayempenda kupendi, anayekupenda na wewe umpendi. Yani mapenzi yana mambo mengi, unajitutumua kumwonesha huba, kumbe muza magazeti kunyuma na kula, unapambana kumwonesha furaha, yeye huku nyuma.
Ehe. Kitu gani tena? Mimi na wewe tulishamalizana.
Nafahamu bosi, tushamalizana. Lakini mimi nimekaa na kufikiria, nimeona kiukweli nimekukosea sana. Na katika lile lililotokea, mimi nilikuwa naomba unisamehe tu bosi wangu. Tuanze ukurasa mpya.
Ni sawa, hata mimi najua kama umenikosea. Na mimi nimekusamehe na ndio maana nimeweza kukuachia hesabu ya wiki nzima. Sasa shida ni nini tena tunafuatana nyumbani?
Bosi, maisha yangu mimi ni bodaboda. Kwa hiyo siwezi kusurvive pasipo kufanya kazi. Lengo la kuja hapa nirudishie chuma mimi nirudi mtaani.
Hivi unajua ni kitu gani ambacho kilichosababisha mimi mpaka nimechukua pikipiki yangu kutoka kwako?
Ndiyo nafahamu bosi wangu. Kwa sababu ulikuwa unanidai hesabu.
Sasa kama unafahamu hesabu ndio iliyosababisha mimi nichukue chuma yangu, kuna kitu gani kimebadilika mpaka sasa hivi? Kwa sababu bado unayo hesabu yangu mpaka leo hujanipa. Kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukiweke sawa hapa kwa maono yako?
Nimekuja na huo mzigo bosi, na ndio maana niko hapa.
Sasa kama umekuja na mzigo basi ulitakiwa uonyeshe na sio kuzungumza maneno.
Okay. Sikia nikwambie kitu. Unajua hapo mwanzo ulikuwa ni kijana mzuri sana. Ulikuwa unaleta hesabu kwa wakati na hujawahi kuzingua hata siku moja. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unabadilika. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kumpendeza mtu yoyote yule ambaye amewekeza pesa zake ili zimlipe, alafu wewe unakuja unafanya upuuzi. Sasa nakukabidhi funguo tena, lakini sitegemei kama lile jambo ulilofanya mwanzo litakuja kujirudia tena.
Yeah, ni kweli bosi wangu, lakini kwa sasa mimi nimejifunza sana na nikuahidi tu ili swala halitojirudia tena.
Ngoja nikuletee funguo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Madem hawajawahi kumvusha mtu kutoka katika umaskini kwenda kwenye utajiri. Ila takwimu kubwa inaonekana ni wafelishaji. Ni watu ambao wanawabadilisha watu kutoka katika maendeleo kuja kwenye ufukara mkubwa. Sasa wewe endelea kuendekeza madeni. Nataka hesabu.
Umeniletea hiyo hela?
Hivi wewe mama una matatizo gani? Eh? Wewe unaniambia mtoto anaumwa. Nimekuja hapa kwa malengo tumpeleke mtoto hospitali. Sasa shida nini? Mimi kama baba nataka nimuone mtoto anaendeleaje na anaumwa vipi. Ili tuweze kumpeleka hospitalini. Wewe pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe, anaumwa mtoto?
Mbona wewe mzee una mambo ya ajabu? Mimi nikajua umeleta hela tumpeleke mtoto hospitali, lakini matokeo yake umeleta porojo. Unataka tugombane tu hapa?
Mtausi. Sasa hapo ugomvi unakujaje? Ugomvi unakuja baada ya mimi kutaka kumuona mtoto? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa lengo tumpeleke mtoto hospitalini. Sasa wewe unadai pesa. Pesa ya nini sasa? Unaumwa wewe ama anaumwa mtoto?
Mzee Kikoti, mimi nimechoka na mambo yako ya ajabu. Umeleta hela au umekuja kuleta ukorofi?
Baba.
Tunu mwanangu. Uko sawa?
Niko sawa baba. Shikamoo.
Marahaba. Wewe unaumwa wewe? Mbona zurura?
Baba, mimi naumwa. Mbona mimi siumwi baba?
Kwa hiyo haumwi kabisa?
Baba, mimi siumwi.
We Tunu we. Wewe umwi wewe? Wewe si unaumwa wewe? Wewe unamdanganya babako kama umwi. Haya, mwambie babako kama unaumwa.
Mama, sasa mimi naumwa nini mama? Mbona mimi siumwi?